Karibu sana katika ibada hii. Mbele yenu ni Jessica Umala. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Nawashukuru wote kwa kufika. Muwe na huo moyo. Na nashukuru pia idara ya uongozi katika hili kanisa. Wakati mwingine haikuangi rahisi kwa makanisa mengi mtu kupewa nafasi ya kukua. Bwana asifiwe. Tunajivunia kuwa na uongozi unaojali wengine. Bwana asifiwe. Sitapoteza muda. Tutaenda kwa mafundisho yetu ya siku ya leo. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 6, 2 Kings 6 from verse 8 to 23. 2 Kings chapter 6 from verse 9 to 23.
Kwa Kiswahili. Neno nasema hivi: yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake, akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Verse 13. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, fanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
19. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi ya mwisho. Basi akawaandalia chakula tele. Nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa Bwana, na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Neno la Bwana.
Amen. Acha tuombe. Asante Mungu kwa neno hili. Naomba kwamba Bwana utusaidie tuliweke kwa matendo. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Praise the Lord. Today we are going to learn about the spiritual blindness. Spiritual blindness. Praise the Lord. When you talk of spiritual blindness, it is when you cannot perceive things. Hallelujah. Ukiangalia kwa macho ya kawaida, kuna vile unaona tofauti na yule ambaye anaona kwa macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tell your neighbor spiritual blindness. Then ask him or her, are you blind spiritually? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is when you cannot perceive things. Hallelujah.
Amen.
Because you are blind. You might be seeing and looking at things, but it's not the way you see spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there are people who are just blind. Mtu wako tu na macho yake vizuri, but haoni. Kuna mambo mengi ambayo huwa hatuoni kama wanadamu, lakini unadhani kwamba umeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inashangaza sana kwamba hata hapa kanisani, tuko tu kanisani, kuna watu wanaweza kusimama hapo wakuambie niliokoka miaka ya sijui 990 na ngapi, lakini still they cannot see the miracles that God does in his house because they are blind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umeokoka muda mrefu, unaomba usiku na mchana, but things happen which you never knew or you never know because you are blind. You are blind spiritually. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when you are blind, remember there are some things which can just happen when you are seated there, but you cannot see. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when it comes to spiritual blindness, this is just a matter of faith. Huwa tunasema kwamba imani huona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu naweza kuwa hapa naona hii microphone hapa. Unajua kama wanadamu tunajuanga kuna ile sheria inasema kwamba lazima uone kitu ndio uamini. Yaani nikiambiwa hii ni microphone, siwezi amini unless nionyeshwe, niambiwe ndio hii, ndio niamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The world says that you have to see for you to believe. But remember what faith says. Imani inasema ya kwamba unaamini ndio uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani you believe things. When you believe, you are seeing things which other people cannot see.
That's what faith says. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
And today, as we are going to read about this spiritual blindness, we have read a very long verse here, and I like the story. The Bible starts by saying that there was a war between Israel and Aram. Inaitwa Israeli na Shamu, eh? Biblia inasema kwamba vita vilikuwa zimezuka kati ya wana ya Israeli na Shamu. Na wakati vita ilikuwa imezuka, mfalme wa huko Aram akawa anachokora sana Israeli kwa mapigo, yani vita ilikuwa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawa na watumishi wake, akawa anawaambia kwamba kila saa waende waangalie huko Israeli huyo mfalme wa huko, maana vita anatamani sana awapige awashinde. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa na watumishi wake, maofficers walikuwa hapo, alikuwa akiwaassign akiwaambia kwamba nendeni muangalie huko huyo mfalme amefikia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alikuwa akituma watumishi wake, mahali alikuwa akisema kwamba ataenda kupata huyo mfalme, hakuwa anampata. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amemweka Elisha, nabii Elisha huko kwa ajili ya hiyo nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na kila neno ambalo huyu mfalme wa Shamu angeweza kunena, Biblia inasema kwamba hata chochote alinena kwenye chumba chake cha kulala, in his bedroom, Elisha could know. Na wakati angejua, angekimbia kwa mfalme wake amwambie, leo kumesemwa hivi na kumesemwa hivi, wamesema watakupata mahali fulani, tafadhali muhame hapo muende mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita ilikuwa kali sana, na ikawa huyu mfalme wa Shamu akawa anatafuta wao wana wa Israeli kwa mali yote, kwa hali zote, ili kwamba wapate awamalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na napenda jinsi Biblia inasema ya kwamba wakati Elisha alikuwa akipeleka ujumbe kwa mfalme wake wa Israeli, huyo mfalme alikuwa akiyafuata maagizo ya mtumishi wake, ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa siku moja huyu mfalme wa Shamu akawa na wasiwasi sana, akashindwa maana haikuwa mara ya kwanza, haikuwa mara ya pili yeye kupanga mambo na yanaharibika. Mahali amepanga atawapata, anapata hawako. Haikuwa mara ya kwanza wala ya pili. Biblia imesema hivyo. Na wakati aligundua akaona kuna shida, akafikiria kwamba, akahisi kunaweza kuwa na msaliti kati ya hawa watu wangu, kati ya hawa watumishi wangu ambao nawatuma. Huenda ikawa kuna mmoja mwenye huwa anapeleka habari ili kwamba nisiweze kuangamiza nini nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ninapenda vile Biblia inasema ya kwamba wakati aliwauliza wenyewe walijibu, mmoja wao akawa anajibu akasema, hapana, sisi hatuwezi tukakusaliti mfalme wetu, lakini yupo nabii wa Mungu mahali pale ambaye humpelekea habari huyo mfalme. Chochote kenye unaongea hata huko kwa hiyo bedroom yako, huwa anasema na anasikia na anajua, anapeleka ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na maadui hapa. Kuna mtu wako na adui hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na adui. Jinsi hao watu wa Israeli walikuwa na adui wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka kwamba kuna vile Mungu hujua, kwa sababu anakupigania wewe, na wewe wakati mwingine hauoni kwa macho ya kawaida. Mungu ambaye ni wa kiroho anakupigania wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anajua hata jinsi wanakupangia huko mahali wako. Wewe haujui, lakini hao Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anakuepusha, Anakuepusha na hayo majanga na hizo vita ambazo unatafutwa na kupigwa nazo usiku na mchana. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ni kama watu hawajakunywa chai leo. Biblia inasema ya kwamba huu mfalme wakati alifadhaika na kuwauliza watumishi wake ni nani ambaye anamsaliti, na akapata habari ya kwamba Elisha yuko nabii ambaye anapeleka habari kwa mfalme wake, na ikamsumbua sana. Na akasema sasa badala ya kutafuta huyo mfalme na watu wake, sasa tutafute nani? Huyo Elisha, huyo ambaye analeta shida, huyo tumtafute huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba wakaandaa farasi, wakaandaa wapanda farasi na vitu vyote vya vita ili kwenda kuangamiza Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba walifika wakati wa usiku, wakawa wamezunguka huo mji, wamezunguka mji kwa kila aina ya silaha ili kwamba huyo mtumishi Elisha akitoka nje wamalizane na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But there's someone here. Kuna mtu hapa sijui niseme aje. The Bible said that the servant of Elisha, hallelujah, mtumishi wa mtu wa Mungu ambaye ni Elisha, yeye ndiye aliamka mapema na kutoka nje akashangaa, hey, kunaendaje? Shida iko huku nje, watu wamesimama na masilaha, farasi, nini. Akajua leo ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. I think he's Gehazi, yeah?
Amen.
Huyu ni Gehazi kama sijakosea. Gehazi ndio alikuwa hivi na mashida mingi mingi. You can imagine, ni mtumishi wa Mungu Elisha. Ametembea na Elisha hii miaka yote. Kuna mambo Elisha Mungu alikuwa anamfanyikia, yanamfanyikia, na huyu Gehazi yako tu na yeye. Maana Biblia inasema ya kwamba ni mtumishi wa Elisha, na sio sasa tu, tangu hapo nyuma amekuwa tu mtumishi wake. Which means mambo mengi Mungu amekuwa akifanyia Elisha, amekuwa akishuhudia na macho yake. Vitu vikubwa na mambo ya ajabu ambayo hakuweza kutarajia Mungu alikuwa akifanyia Elisha, lakini yeye alikuwa tu hapo akishuhudia. Leo hii kumbuka, ameona mji wao umezingirwa, wamekuja wamevamiwa, but he is still there, yani ana panic. You can imagine, Biblia inasema ya kwamba alitoka hapo mbio akakimbia kumwambia ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. There are people, yani usitamani kutembea na watu wengine. Huyu mtu anakasirisha kwa sababu yani umeenda kuambia mtumishi wako ya kwamba kumechemka, mambo imechemka, eh? Kumechemka. Ilhali umekuwa ukiona mambo makubwa Mungu amekuwa akiwapigania mkiwa na yeye. Kwani hukuwahi learn kitu hata moja? Bwana Yesu asifiwe. Hata tu moja, mtu huwa hata anajaribu nasema onanga Elisha mambo ikiwa ngumu anageuka kwa anaambia Mungu kitu. Yeye hata hiyo peke yake hakuna. Yeye aliona tu Elisha kuja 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 kuja, ni kubaya. Usitamani kutembea na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba akakimbia sana. Akamwambia Elisha, huku nje kumeharibika, vita zimezuka. Na angalia, unajua macho yake yalikuwa naona kawaida. Nimeona watu wengi wamekuja, jeshi kubwa. Na sisi angalia yeye, unajua alikuwa anaona tu yeye na Elisha peke yake. In fact hata Mungu mwenyewe hakumuona. Maana angeona hata Mungu angejaribu kuambia Mungu kitu kwanza, ndiye apeleke habari wapi? Kwa Elisha. Hakuona hata Mungu peke yake, alijiona yeye na Elisha, na akawa anatazama ile umati yenye iko huko nje na zile silaha zenye wamebeba, na akasema sisi tumeisha. Spiritual blindness. Bwana Yesu asifiwe. But I like what the servant, what God, what Elisha told him. Akamwambia hapana, do not be afraid. Mimi mara mingi nikisoma Biblia iniambie ya kwamba nisiogope chochote. Hata kama nilikuwa nimeshushika aje, napata nguvu tena.
Don't be afraid. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao, watu wao na sisi watu wetu ni wengi zaidi ya wao. But I can imagine vile huyu Gehazi alikuwa na imagine. Huyu Elisha ananiambia nini? Mimi niko tu mimi na yeye watu mbili. Then hawa ni wengi. Alafu ananiambia sisi tuko na watu wengi, jeshi kubwa kushinda yao. Aje sasa? Bwana Yesu asifiwe. But Elisha did not stop there. The Bible says that he turned himself and told God something. He told God, no, open this guy's eyes. Open this guy's eyes. Bwana Yesu asifiwe. Fungua macho ya huyu mtumishi wangu aone mambo. Aone vile umetuprotect katika hii himaya. Bwana Yesu asifiwe. And because God is faithful, he opened Gehazi's eyes. And Gehazi started seeing things because now he was spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine unafaa tu kuambia Mungu hapana. Ni sawa yanafanyika hivi, but please open my inner eyes for I to see things. Hallelujah. For I to see what you have planned for me. For I to see how protective you are to my life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu ni mwaminifu akafungua macho. Na Gehazi akawa sasa haoni Elisha na yeye peke yake. Akaona pia yeye mafarasi. Akaona watu vile wamezingira na moto, wamemzingira Elisha, na akajua kumbe. So it is true we have God here. Bwana Yesu asifiwe. Because God opened his eyes. Bwana Yesu asifiwe. And when God opened his eyes, now they came to one faith now. Na Mungu akawa, na Elisha akawa anaambia Mungu bado hakuchoka kuomba. Kumbe hii kuomba inafaa tu tuombe kila mara. Na mara mingi watu, kila mtumishi ambaye amesimama hapa, hakuna mtu hajai tuambia kuhusu kuomba, which means it have to be a lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona hatuombangi? If kila mtu kila saa anatukumbusha pray, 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 pray. What is wrong with us? Because we are blind. May God help us. Mungu atusaidie sana. Elisha again turned to God and told him, Father, now these people are here. Hawa Washami wako hapa tayari kutuangamiza. Naomba wafunge macho, wafumbe macho, wasijue kwamba ni mimi ndio Elisha, na wasijue kwamba huu ndio mji walifaa kukuja. Bwana, wafunge macho. Na Mungu nimekuambia ni mwaminifu sana. Kumbe ukimuomba chochote, anasema chochote uombacho unapata. Immediately those people got blind. They were seeing but could not see Elisha. They were seeing but could not recognize the city that they were in. Bwana Yesu asifiwe. Because they were blind. God made them blind. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha, Biblia inasema ya kwamba akawapeleka mji wa Samaria kwa sababu hawakujua ni wapi wako na ni wapi wanaenda. Na walipofika huko bado Elisha akaendelea kuomba, akaambia Mungu sasa wafungue macho. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika, Biblia inasema kwamba wakafunguliwa macho na wakagundua kwamba wako wapi? Samaria, mahali ambapo hawakutarajia. Huko wakawa wametulizwa mioyo, wametulia kabisa, maana wanashindwa aje sasa. Na Biblia inasema kwamba mfalme wa Israeli akataka kuwamaliza, kuangamiza, akauliza Elisha, je, niwamalize hao watu? Elisha akasema hapana. Please give them food and water and whatever they need. Wakule washibe. Wewe ukishashiba sasa, hata kama ulikuwa na hasira. Kusema tu kweli. Unajua wanasemanga mwenye njaa ana hasira. Hao watu ni kama hata njaa ndio ilikuwa inawasumbua. Because the Bible says when they ate and drank, they went back to their city. And when they went back, they never came back again. Ni kama njaa ndio ilikuwa inawasumbua. Mimi naona ni njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now I want to tell you things here. Just a few things as I wonder.
Huyu mtumishi wa Elisha huyu sana sana ndiye amenikasirisha huyu. Turudi hapa kwa huyu mtumishi. Do you know this guy was just blind? And one thing he was blind of, he was blind to the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi was blind to the presence of God. Kwa sababu huwezi niambia umetembea na mtumishi wa Mungu ama sijui ni mazoea ndio ilimfanya. Sometimes kumbe mazoea ni mbaya. Tusizoeange hao watumishi wa Mungu. Wapendwa, hii pastors wangu hawasikii. Please tusizoeange hao watumishi wa Mungu. Kumbe mazoea sana inatufanya tunakosa upako utokao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I think this guy was, yani alikuwa amezoea sana huyu Elisha. Eh? Na unaona hiyo mazoea ikamfanya kwamba hata upako wala nguvu wala chochote hata chembe kidogo peke yake yenye Elisha ampa nguvu yenye alikuwa nayo hangeweza kupata, kwa sababu ni kama alikuwa amemzoea sana. Mazoea ni mbaya. Mazoea ni mbaya. Please let us limit ourselves. Bwana Yesu asifiwe. This guy was blind to the presence of God. Vitu mingi amekuwa wakifanyiwa wakiwa pamoja na Elisha. Mambo makubwa ya ajabu, mengine hata makubwa kushinda hili. Lakini yeye hakuhisi hata uwepo wa Mungu hapo. Yeye ako too blinded. Haoni hata kama Mungu anaweza kuwa hapo. Na ndio maana ako na wasiwasi, anaambia Elisha, ona wao watu wote wamezingira hii mji yetu, na mimi tu ndio niko hapa na wewe nani? Na wewe Elisha. Ni nini mbaya? Haoni hata tu kuhisi hiyo uwepo wa Mungu. Hakuwa anaona because he was just blind. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, this guy, he was blind to God's provision. You can imagine, yeye haoni kama Mungu anaweza mpatia chochote. Anaona tu Elisha na yeye, so anaona sisi tumeisha. Na Mungu naye ni mwaminifu. He provided for them many people, many chariots and horses. In fact, God calls them of fire, yeah? Ya moto. Imezingira Elisha. Yani, this guy was just blind to God's provision. God has provided many things. They have been working with the man of God. God provided. But here he cannot believe that God still can provide his people with this security. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another thing this guy was blind of, it is the protection. Kwani unafikiria hiyo muda yote wametembea na mtumishi wa Mungu Elisha, hakuna mahali Mungu ashai walinda mahali? For sure, hata tu sasa tuachane nao. Nao sasa sisi sasa tuko hapa. Hiyo ndio mfano mzuri. Wewe hakuna kitu Mungu amewahi kulinda nayo. For surely, kusema tu ukweli. Hata unatembeanga kwa barabara sometimes unastukia pikipiki na gari imegongana na ulikuwa tu hapo katikati. Then you wonder how, mimi kwani imepitaje na mimi nilikuwa tu hapa katikati, kwani wamegongania aje huko kando? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you walk on a way, unatembea kwa barabara, sana sana sisi watu wa huku hii side. Kuna kachuo fulani unaweza ingia, ukipita tu hivi ufike hapo mbele unasikia nduru huku nyuma, wai wai, wameniibia sijui nini nini, amegongwa amekufa. Na wewe hapo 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 tu ndio umepita. Kwani hujaiona Mungu akikuprotect? Bwana Yesu asifiwe. But you can imagine Gehazi was just blind to the God's protection. Mungu amewapitisha mambo mengi wakiwa tu na huyu Elisha wake, lakini still hawezi amini wala kugundua kwamba kuna ulinzi mkubwa hapa, hata kama anaona vile watu wamejaa wamezunguka mji. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Please pray to God to give you the inner sight. Bwana Yesu asifiwe. Ombanga Mungu akupatie macho ya kiroho. Mambo mengi huwa yanatufanyikia, lakini hatujui na hatuoni kwa sababu sisi tuko tu kwa macho ya nyama ya kawaida.
Lakini tafadhali, as from now, please pray to God to give you the spiritual eyes, and God will bless us.